Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitangulize shukrani kwa media zote mliofika hapa. We are family, na hii ina prove kwamba support niliokuwepo nayo kwa upande wenu ni kubwa sana. Kila mtu amekuja hapa kwa wakati sahihi, hakuna alochelewa, labda sisi kutokana na misukosuko njiani. Kwa ningeomba samahani kwenu na nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, ni muhimu sana. Lakini kabla sijaongelea tukio lililotuleta hapa la tarehe 18, ningeomba kwa dakika chache tu nitoe shukrani kwa kila mmoja mnayemuona hapa au ambao hawakubahatika kufika. Wa kwanza kabisa naomba nimuongelee rafiki yangu MBOSSO. Okay. Watu wanasema uandishi wangu unafanana naye, lakini kabla ya MBOSSO mimi nilikuwa naandika. Na nilikuwa naandika muziki na nilikuwa na nyimbo nyingi. Lakini nakumbuka MBOSSO alipokuja WCB, yani hata hiyo saa 8 usiku nikimpigia simu nataka kurekebishwa sehemu, atanirekebisha weza kwa kunichamba kwa nini, lakini Zuchu hiyo ni mbaya. Imenijenga sana kiuandishi, niseme uongo. Kwa hiyo MBOSSO pia alinitambulisha kwa maproducer. Mimi nilikuwa msanii, mimi ni msanii mchanga mpaka sasa. Lakini kupata access ya kufanya kazi na maproducer unaoamini kwenye industry ya muziki sio rahisi kama watu wanavyotegemea. Lakini MBOSSO alinishika mkono kwa sababu ile safari yake ilikuwa tayari ishaanza kwenye moto, kwa alikuwa anaaminika na maproducer wengi. Alinishika mkono akanipeleka kwa Moko, akasema Moko, huyu ni dada yangu, msaidie, hana pesa. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana MBOSSO. Naomba nimuongelee dada Lynn. I know watu wengi wanapenda kuweka maneno ya fix katikati wanapokuwepo wanawake wawili. Mimi nataka watu wajue kwamba dada Lynn hata akinikosea haitakuja kutokea mimi kumvunjia heshima. She is my sister. I remember one day kipindi tuko ofisi ya Sinza, Wasafi ya Sinza, nilikuwa natembea kurudi nyumbani nalia, akanikuta dada Lynn ana makelele sana, kila mtu anajua. Akaniita, wewe njoo hapa, panda gari. Ananipeleka njiani, ananiambia kwanza unaenda wapi? Sasa hivi it's too late. Nikamwambia mimi narudi nyumbani, kipindi hiko tunakaa Mbweni. Akaniambia hapana, leo utaenda kulala nyumbani kwangu. Nimefika kule akaniambia, yaani wewe usichokijua pale nafasi yako ipo, lakini wewe unatakiwa uprove kama una uwezo wa kubaki pale. Cha kwanza ni lazima urekodi, na cha pili uwe tu mvumilivu. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba nimshukuru dada yangu dada Lynn. Ananionyesha support. Mkiona hizi events zote nazoenda, ananipigia simu asubuhi hata sijaamka, wewe amka nikukute saluni. Yani she's very, yani hizi clip na zimute tu, lakini kwa nyuma unaweza kusikia sauti yake, naomba nikuone Zuchu, anachanganyikiwa yani. Kwa hiyo yani Mwenyezi Mungu akuzidishie. Hauna roho, yani hana roho mbaya dada Lynn. Hana roho mbaya. Lakini naomba nimuongelee Lava. Lava mimi na yeye na picha yetu ambayo haikumbuki, tuko pale uani tunaimba, tunapeana ushauri. Lava mimi na yeye tumetoka mbali sana. Nyimbo yangu ya kwanza kurekodi WCB imeandikwa na Lava Lava ambayo haijatoka mpaka leo. Imeandikwa na Lava. Lakini ni moja kati ya watu ambao unajua bosi alikuwa hataki msichana kwenye bendi yake. Back vocal alikuwa, mimi nataka wavulana tu. Lava alinipenyeza hadi nilipenya. Zuchu hii anaiweza hii sauti. Zuchu hii yani it's like, so we were together, anaijua safari yangu tangu mwanzo. Tumeenda kwenye vi studio huko ndani ndani pamoja. Kwa hiyo Lava na amekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Amenishauri pa kushaurika, amenikosoa. Kwa hiyo thank you so much. Mtu mwingine naomba nimuongelee Director Kenny, japo yeye hajaongelea changamoto, lakini naomba muone hizi video zinazotoka, let's say kama Wana na Hakuna Kulala ni video ambazo tulisafiri. Wana tulienda Kilwa, lakini kule Kilwa ilibidi tushoot video mbili kwa wakati mmoja kwa sababu kulikuwa kuna maeneo mazuri sana, na kama management wakapanga tu manipulate ile sehemu tusiondoke hivi hivi. Kwa hiyo ilibidi tushoot Hakuna Kulala kidogo, Na wana imalizikie kule. Changamoto ilikuwa kwenye upande wa nguo, labda kupata models wale wa kiume kama mnawaona wafike salama kule. Lakini kupitia Zoom Extra na chini ya Director Kenny, mimi kama msanii sikupitia haso yoyote. Pakubebwa nilibebwa, pakuambiwa nipumzike nilipumzika. They went through a lot kufikia pale. Zile video kuna nyingine ambazo nguo zilikosekana, lakini yeye na uongozi wake wa Zoom Extra pamoja na mastylist walihakikisha nimepata kila kitu bila mimi kuhaso. Tunanuniana set, tunakaribiana, lakini mwisho wa siku tunapata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana Director Kenny, yani he is a very good friend of mine. Lakini naomba nimuongelee kakaangu RJ. RJ pengine watu mnaweza mkaa msimuone sana nyuma ya matukio yangu, lakini uvumilivu hauendi hivi hivi bila kupata watu wa kushika mkono. RJ ni mmoja kati ya watu nilikuwa nawakimbilia sana kuwalilia kwamba mimi naacha muziki. Lakini RJ ni mtu fulani anaongea kwenye mazingira ya utani sana. Ukimfuata unamwambia RJ, mimi mwezi wa pili naacha muziki, anambia tufanye mpaka mwezi wa sita. Mimi naona mwezi wa sita hiyo. Ramadhani tufunge kidogo, baada ya Ramadhani pale mwezi mmoja hujatoka, acha zako muziki. Kwa hiyo yani ilikuwa kila siku nikimfuata na deadline yangu, yeye ananiongezea kidogo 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 kidogo. Mimi kama msichana nilikuwa na mahitaji, na nyumbani kama tunavyojua sio kila siku kuna uwezo wa kukupa wewe nauli za kusogea kwenda labda studio, lakini Mwenyezi Mungu ni shahidi. RJ nilikuwa nimpigie simu, mimi kaka sina nauli ya kuja studio, atanitumia hata kama ni kidogo, shika hiyo nenda. Alivyokuwa anatengeneza albamu yake ya Changes, mimi ni mmoja kati ya sio tu mwimbaji, alinishirikisha hata kwenye waandishi, hata kwenye ushauri wa baadhi ya nyimbo. Hiyo ni heshima kubwa sana kutokea kwa mtu kama yeye. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana sana kakaangu RJ. Wasafi Media, kina Nelly ni watu ambao kiukweli wamenipambania sana. Jingo zote za Wasafi mnazozisikia ni jingo ambazo nimezifanya mimi kipindi bado sijapewa hata mkataba. Sijapewa mkataba, na wasanii wenzangu wa kike walikuwa wanakuja pale, walikuwa na uwezo wa kufanya matangazo, lakini Nelly akasema sisi tunaenda na wewe, kampeni zote utazishika wewe. Watu walikuwa wanasikia sauti hawajui ni nani kaimba zile uwiu, lakini mimi inuka, zote ni mimi. Huwezi kuamini yale matangazo yameniwekea nafasi nzuri sana kwa management kuniamini. Yale matangazo. Yako matangazo mengi ambayo mengine hayajatoka, pengine hamyajui, lakini yale matangazo yalinijengea imani kubwa sana. Kwa hiyo naomba niwashukuru Wasafi Media kwa ushirikiano wa kabla sijakuwa hapa. Maproducer, mimi naweza kusema kuna changamoto ya pengine wasichana kutumika kabla hawajatoka. Mimi kiukweli, mimi hiyo changamoto sijaipitia. Sijawahi kutoa hata, kweli boss, haki lillahi. Sijawahi kutoa hata rushwa ya busu kisa nirekodiwe. Kwa hilo naomba niwashukuru maproducer kwa sababu vingi vinaanzia kwao kutengeneza kwanza kazi. Nimefanya kazi na maproducer wakubwa kabla hata sijatoka, nimepata nafasi hiyo. Nilishikwa tu mkono na wasanii wenzangu nikaenda kuintroducewa na wakanipokea, haijawahi kuwa otherwise. Nimefanya kazi na watu kama kina Aba. Liza ni producer baba wa Wasafi, lakini Liza yani amekuwa kama vile naye ni moja kati ya management team, yani nyimbo yangu anaisimamia kama ya kwake. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano wao mkubwa maproducer, naomba niseme asante kwenu. Lakini pia management ya WCB ikiongozwa na Boss Tale ambaye hapa hayupo leo, Mkubwa Fella, Boss Salam, Ricardo Momo na Fumbwe. Kiukweli kusimamia msichana sikujua, yani unajua nilikuwa naona kina MBOSSO tayari ni mastaa, nikasema itakuwa ngumu kumsimamia mtu kama Simba, lakini I feel like kumsimamia msichana ni ngumu zaidi, na wanaweza na wameweza. Kwa hiyo hii image iliyosimama hapa mbele yenu sijaitengeneza mimi, wameitengeneza wao.
Naomba niwashukuru sana WCB family, the fans, I say foundation mlioniwekea inaniheshimisha kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo yani ile siku tu natolewa, ukisearch Zuchu kiasi kwamba tulikuwa tunakosa jina langu, official name ya kwangu mimi inakosekana kwa support tu ya watu wale, Zuchu huyu, Zuchu Daily, Zuchu nini, Zuchu nini. Kwa yani big shout outs to you guys. Naomba niwashukuru sana. Kingine naomba niwashukuru nyinyi waandishi wa habari. Kila kitu changu kimekuwa content kwenu. Hata nikipiga tu picha nimeweka selfie, yani hiyo imekuwa content. Mimi na imani hiyo inaniongezea sana. Lakini naomba niwashukuru sana sana kwa ushirikiano huo. Kuelekea tarehe 18, hii ndo performance yangu ya kwanza ambayo nitakuwa na audience. Kwa hiyo kama tunakumbuka tarehe 12 nililaunch EP yangu ya I Am Zuchu, lakini kutokana na changamoto za corona hatukuweza kufanikiwa kuwa na wahudhuriaji pale. Kwa hivyo hii ni nafasi yangu ya kipekee kuwaonesha watu walionipokea tangu kule ninapotoka mpaka sasa kwamba mimi ninawashukuru na ninawashukuru sana, na shukrani hiyo nimeiweka in terms of performance. Siku hiyo tutegemee ku perform nyimbo zangu zote 7. I have a surprise ambao sijamwambia mtu yoyote mpaka sasa hivi, ni mimi na band ndo tunaandaa. Lakini pia tutegemee hakuna nyimbo ambayo itaperformiwa chini ya dakika 5. Wasanii wenzangu waliokuwepo hapa wamenifundisha kwamba live haifanyiki kama unavyoimba playback. Kwa mfano siku zile tulipokuwa tuna launch EP yangu, ilikuwa tunajali sana muda kutokana na watu waliokuwepo majumbani waweze kulala wasiboreke. Lakini kwenye live kuna mwanya wa wewe kama msanii kuonesha na vionjo. Kwa hiyo natumai siku hiyo nitapata muda mzuri wa kuonesha na vionjo hivyo. Kwa hiyo tutegemee performance ya kitofauti. Wasanii wenzangu wanashirikiana na mimi bega kwa bega kupanga performance moja moja. I cannot wait for you guys to see my performance with Mbosso, my favorite artist. Lakini siku hiyo pia kama mnavyojua nimepata support kutoka kwa viongozi. Napenda nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Jana nimepata bahati ya kumshika mkono kwangu mimi, yani nashukuru sana Mheshimiwa Rais na pia Rais mstaafu Mr. Jakaya Kikwete, Dr. Jakaya Kikwete, sorry. Pia nimepata support yake, lakini viongozi wa nyanja tofauti tofauti nimepata support yao kubwa sana. Wasanii wa ndani na nje, wadau mbalimbali, medias. Yani nataka tu niwaandae kwamba siku hiyo ni siku yangu mimi na nyinyi, sio siku yangu pekee. Na kama tunavyojua kutakuwa na viingilio, lakini cha kuambia tu kwenye hivyo viingilio, mimi kama msichana ningependa kuwagusa wasichana wenzangu. Najua kuna mahitaji tofauti tofauti, kuna wasichana wanapitia mazingira magumu sana. Kwa hiyo nimekaa na uongozi tukajadiliana, 30% ya mapato yatakayopatikana siku hiyo yaende kumgusa msichana yoyote mwenye uhitaji. Hivyo basi kuanzia sasa hivi natoa siwezi kusema ruhusa, natoa nafasi ya kwamba sisi hapa tuliokuwepo hapa tunajua nani ana shida. Pengine inaweza kuwa ada, inaweza kuwa tatizo la kiafya, lakini tumeweka kwa nini msichana? Kwa sababu mimi ni msichana na nataka niguse wasichana wenzangu. Kwa hiyo kama unamjua mtu ana tatizo, ana uhitaji wowote, wasiliana na uongozi wa WCB, my managers Don Fumbwe na Ricardo Momo wataiwasilisha na atapata huo msaada. Lakini kuelekea siku hiyo, mimi kama msichana na watu ambao nawatazama. Wa kwanza kabisa ni mama yangu Bi Khadija Kopa. Nadhani bila kipingamizi tunajua kama mama yangu ni moja kati ya performers wazuri sana. Wazuri sana. Kwa hiyo natamani siku hiyo awepo na nadhani atakuwepo. Lakini pia nimekaa naye chini na amenielekeza mawili matatu. Natamani nipate nafasi ya kukutana na mtu kama Lady Jaydee, my icon sister, the queen of Bongo Flava, anielekeze mawili matatu. Kwa kama atapata bahati ya kuona hii clip, Hizi ni salamu zangu kwake dada yangu Lady Jaydee. I love to sit with you. Unipe points mbili tatu mdogo wako nione, yani unionyeshe njia sahihi. Yeah. Na kingine, wasanii wenzangu wa kike, kama yupo ambaye anataka kushiriki, mimi nimewaalika wote, kadi zenu zote zipo, wasanii wa kike wote, hakuna nilomwacha. Lakini kama unahisi pengine naweza kaa nimesahaulika, na kama unataka kushiriki kwenye kuperform, nafasi bado ziko wazi, wasiliana na management na utapata nafasi. Hakuna anayepingwa studio. Nadhani theme wote tushaambiwa tutavaa in black and gold, naweza kuchanganya na white kidogo. Kwa nini tumeweka hivyo? Ili kwa sababu sisi ni familia na siku hiyo ni siku yetu ya kupendeza. Kwa hiyo tukipata uniform fulani, nadhani hata picha zetu zitakuwa nzuri. Lakini pia kwenye upande wa decoration sina tatizo kabisa na watu wanaosimamia. Kwa hiyo vaa, pendeza, acha stress nyumbani, njoo tarehe 18 Mlimani City, tu enjoy, tucheze, tufurahi. Nisiwachoshe kwa maneno mengi. Mwisho kabisa wanasema save the best last. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kakaangu, my brother, I call him my hero, DiamondPlatnumz. I feel like he doesn't know this, lakini mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikimtizama tangu niko shule, na ukubwa wake alofikia hauelezeki. Yaani mpaka unasema yani sasa mtu kama huyu amenichagua mimi, yani what special do I have? Kitu gani yani? Lakini naamini sio kwamba wenzangu hawawezi sana. Mimi naamini hii ni bahati ya kipekee Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani za dhati kwako boss, jambo langu limekuwa lako, shida yangu imekuwa yako. With all due the respect, boss wangu hajawahi kunivunjia heshima hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo shukrani kubwa sana ziende kwake. Yaani kwa kipindi hiki kifupi WCB team nzima ikiongozwa na yeye imekuwa ni Zuchu. Sio tu mashabiki, yani imekuwa ni Zuchu. Na watu wanaposikia jambo langu, wasanii wenzangu sasa hivi wote tunashinda pale kwa bosi. Tunajadili, tunapanga, tunapangua, kama ni nyimbo inashambuliwa, yani hii ni kila kitu kwangu. Na ninapokosea kama hivyo meneja amesema tabu kunipata kwenye simu, nitajitahidi kujirekebisha. Binadamu huwezi kukosa mapungufu, huwezi kuwa 100% perfect. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Simba, my icon, my hero, my brother. Thank you so much. Thank you so much. Nimalize kwa kusema naomba nimshukuru mamangu mzazi, leo hakufanikiwa kuwa hapa kwa sababu ya hudhuru za kikazi. Lakini mama, your daughter is here now because of you, and I thank you so much, and you're my icon and my role model, and I just want to make you proud. That day is the day to remember. Nataka siku hiyo watu tutakaokuja pale tuwe na focus ya kuenjoy. Mnipokee kama mlivyonipokea kwenye mapokezi haya. Yaani mpaka nakosa maneno, lakini tarehe 18 ni usiku wenu special, nimewaandalia kwa sababu kubwa ya kuwashukuru kwa support yenu. Mwisho kabisa niseme asante na naomba niseme samahani kama nitakuwa nimemkwaza mtu yoyote hapa nilivyoongea. Viongozi wangu tayari wameshaongea vitu vingi, lakini kwa sasa hivi kwa taarifa fupi tu nilopata kwamba wanaoulizia ticket zitapatikana Wasafi, ofisi za WasafiMedia, lakini pia ticket zitapatikana kwenye Vunja Bei stores zote. Kama kutakuwa na vituo vingine, muwe karibu na social media zetu, tutawatangazia. Lakini kikubwa kwa wale ambao wanataka kununua ticket, hivyo ndio vituo viwili kwa sasa ambavyo unaweza ukapata ticket. Kwa hiyo thank you so much.